Hapa mna majina ya ajabu na yana maana za ajabu. Kama una jina la ajabu, kuna watu mmeitwa majina ya ajabu. Kuna watu mmeitwa mahangaiko, shida, mateso. Ni majina mengi ya ajabu. Na kuna wengine majina yenu mlionayo, kuna wengine majina yenu mlionayo ni ya kilugha lakini yana maana mbaya. Yana maana mbaya. Wengine majina yenu ni uchafu, wengine ni majalala. Ninaona kitu kama hicho. Wengine majina yenu yana maana za ajabu ajabu. Hapa nikubadilishie jina sasa hivi. Unaitwa sijui masikitiko, sijui madudu gani. Inawezekana ndio ikawa shida magonjwa yako yaishi. Kimbia hapa. Unaitwa mateso, shida, njaa. Wengine mlizaliwa wakati wa njaa mkaitwa nyanjaa. Wengine mkaitwa majina ya ajabu. Nataka watu kama hata kama ulishapewa jina lingine, nataka nikubadilishie jina sasa hivi. Yamkini jina likawa ni shida. Mwanangu anaitwa nani? Mwanangu anaitwa nani?
Naitwa Mahoa.
Maana jina nini?
Mchawi.
Okay, jina baya hilo nakubadilishia. Mwanangu anaitwa nani?
Wanema.
Na maana yake nini?
Nimekataliwa.
Unaona vitu kama hivyo. Mwanangu anaitwa nani?
Mimi kipindi nilipozaliwa nikaitwa Lihungwa.
Lihungwa maana yake nini? Maana yake nini?
Majina ya kiziwi.
Okay. Wewe mwanangu anaitwa nani?
Tabu.
Tabu, jina baya hilo. Ehe.
Naitwa Mkiwa.
Mkiwa, jina baya hilo. Wewe unaitwa nani?
Sababu.
Sababu.
Ndio.
Okay. Wewe mama unaitwa nani?
Naitwa Mangula.
Maana yake nini? Maana yake? Okay. Sawa. Wewe mama unaitwa nani?
Manoni.
Maana yake?
Nano.
Unaona jina baya hilo. Mwanangu anaitwa nani?
Naitwa Kayutu.
Maana yake?
Nitakuwa nikakabidhiwa uganga nyumbani.
Takuka bisio uganga. Mwanangu anaitwa nani?
Mimi kipindi nazaliwa niliitiwa Majuto.
Majuto. Jina baya hilo nakubadilishia. Mwanangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Chipegwa.
Maana yake?
Chapewa akina nyongeza.
Jina baya hilo. Mwanangu anaitwa nani?
Mimi nilipozaliwa wakanitia jina la Shida.
Shida. Jina baya hilo. Mwanangu anaitwa nani?
Mimi na majina mawili.
Ehe.
Mimi ninazaliwa niliitwa Nyabaimba, alafu nikaitwa Elizabeth.
Nyabahiba. Nyabahiba maana yake nini?
Jina ni la kimila, mimi sijui kutafasiri.
Okay. Wewe mwanangu uliopewa jina la uganga, kuna mizimu ya uganga kwenu?
Niliumiwa mjinga.
Kwa hiyo kuna roho za uganga kwenu.
Mjomba wangu mganga.
Mjomba wako ni mganga.
Na mimi kuna madawa baadhi nayajua.
Kuna baadhi ya madawa. Wewe hapa madawa unajuaje mwanangu?
Ninaonyeshwa usiku kwenye chumba.
Umeona siri nilikuwa nawaambia. Binti alipopewa jina tu la uganga, tayari akaanza kuonyeshwa joezi kwenye nini? Kwenye usiku. Kwa hiyo mwanangu, usiku tena unapewa unaletewa dawa.
Naletewa dawa na kama mtu mchawi namjua.
Unamjua. Umeona hiyo siri ya ajabu? Okay. Mungu anamfungua mwanangu leo. Na itakuwa hakuna unataka wewe mganga tukuache. Tusikuwe mganga.
Hapana.
Upendi. Mungu anakutoa hiyo roho. Baada ya kuwa mganga, unatembea na roho ya kinabii kuanzia leo.
Amina.
Nakubadilishia jina. Ulikuwa unaitwa nani mara kwanza?
Naitwa Kayutu.
Kayutu.
Nikajibadilisha shuleni nikajiita Asifiwe.
Lakini bado ile roho zinakufuatilia mpaka leo.
Ndio.
Unaota madawa.
Ndio.
Kwa hiyo kama mtu anakuja kwako mtu ana shida, unaweza kujua dawa za kumtibu.
Huwa nakataa, lakini Kataa naota nipo kwenye nyumba nimefungwa, haina milango, haina madirisha, mara naota nipo kwenye maji.
Kwa hiyo ukikataa kumtibu yule mtu unaota umefungwa kwenye nyumba.
Ndiyo.
Umeona sasa mizimu ilivyo mibaya? Manake inamlazimisha kwa sababu ya jina, inamlazimisha arisi. Na akikataa tu kumwabua mtu, anaona amefungwa kwenye kichumba ambacho hakina mlango, hakina nini, madirisha. Mungu anakufungua mwanangu leo na itakuwa ni mwisho.
Amen.
Ninakupa jina la kinabii.
Amen.
Inaenda mwanangu mikono juu. Tunaenda kuharibu sababu ya majina. Tunaenda kuharibu nguvu ya majina sasa. Sema kwa jina la Yesu. Mlio hapa mbele peke yenu. Sema kwa jina la Yesu. Nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Nguvu ya jina iliyojificha ndani yangu iniachie. Iniachie. Nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Lenye nguvu kupita majina yote. Achia maisha yangu. Wewe jina. Wewe jina. Wewe jina. Hauna nguvu. Hauna nguvu. Kwa damu ya Yesu. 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 Ninaruhusu nguvu ya Mungu ianze kupita sasa. Wewe uliyekuwa kupitia jina, ninaruhusu nguvu ya Mungu ianze kupita sasa. Hilo jina nalichimbua. Nachimbua hilo jina. Nachimbua hilo jina. Nachimbua hilo jina. Uliyefaa wa kuachia watu. Wewe jina. Wewe jina. Hii nguvu imeshuka tayari. Imeshashuka upako ya kufungua watu. Nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Hiyo jina. Jina la mizimu. Jina la mizimu. Hii mamlaka kinabii. Achia watu. Nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Hamna power. Achia watu, achia watu, achia watu. Achia watu jina. Wewe jina la mizimu. Wewe jina la mizimu. Wewe jina la mizimu. Lose it now. Lose it now. Jina la mizimu. Jina la mizimu. Aya tia. Aya tia. Nahesabu mpaka saba. Nahesabu mpaka saba. Nahesabu mpaka saba. Nahesabu mpaka saba. Jina la mizimu liachie. Nahesabu mpaka saba. Inashuka nguvu ya ajabu. Nguvu ya jina inaachia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Kila kona. Hiyo nguvu ya jina. Hiyo nguvu ya jina. Hiyo nguvu ya jina. Hiyo nguvu ya jina. Hiyo jina la mizimu. Hiyo jina la mizimu. Hiyo jina la mizimu. Raba masaka baba. Ninaingia kwenye ulimwengu wa roho. Natafuta herufi za kwanza hilo jina. Herufi ya kwanza ya jina. Herufi ya kwanza ya jina. Herufi ya kwanza ya jina. Ninajaribu. Herufi ya kwanza ya jina. Herufi ya kwanza ya jina. Herufi ya mwisho. Herufi ya mwisho ya jina. Herufi ya mwisho ya jina. Loose. Ninaua hayo majina. Ili mamlaka imeshuka tayari. Ili mamlaka imeshuka tayari. Ili mamlaka imeshashuka. Haya, ila jina nalikamata. Nalikamata. Wewe ulimpa jina gani? Wewe ulimpa jina gani? Eh?
Ramamasufi prokope. Ramisofika papa. Hiyo nguvu ya jina. Jina wa dawa. You have no power. You have no power anymore. Loose. Hiyo nguvu inaisha sasa. Ninaua hiyo nguvu ya hilo jina.
Wewe aliyekwambia nani?
Hiyo nguvu inaachia sasa.
Tumekaa kwenye hatutoki. Hatutaki. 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 We.
Ninamtenga na jina mwanao kuanzia leo. Amen. Simama juu. Sema asante Yesu.
Asante.
Sema asante Yesu.
Asante.
Jina lako unaitwa nani?
Chama Ndiyo.
Mwanao. Nakubadilishia jina kuanzia leo. Sawa? Kuanzia leo utaitwa Debora. Naachilia nguvu mpya. Power! Pokea jina jipya. Free. Sio watu. Hauna mapepo tena. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu.
Kuanzia leo naitwa Debora.
Maisha ya naitwa Debora.
Naitwa Debora.
Naitwa Debora.
Sio mwadawa tena.
Sio madawa.
Situmii dawa tena.
Tumii dawa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mimi sio mwadawa.
Sio madawa.
Mimi ni Debora.
Mimi ni Debora.
Napokea hilo jina.
Napokea.
Inua mikono yako juu, unapokea nguvu ya jina sasa. Ninapanda jina Debora kwenye mwili wako. Shaka hapo. Angalia nguvu ya jina. Ona. Ona jina linavyoenda. Rama masaka. Ninamtambulisha kwenye ulimwengu wa roho kuwa Debora kuanzia leo. Rama masaka. Ripo sofeka. Rima sika papa. Naachilia nguvu ya jina ingie kwenye mwili wako sasa. Inafuta magonjwa yote. Inafuta mateso yote. Inakufungua Debora. Ramasuku paka papa. Jemi hanka papa papa sokome. Ulikuwa unaona nini mwanangu?
Mimi kwa nasumbuliwa na kifua cha kubana na tumbo.
Ehe. Ehe. Kila siku ni mtu wa kumeza madawa.
Yaani mimi na miaka kama 6 hivi.
Ehe. Ni mtu wa madawa kila siku.
Yaani ni mtu wa madawa, dawa za kienyeji, vidonge, ni mtu wa kutumia, yaani dawa nyumbani kwangu haziishi.
Kwa hiyo kila siku unaishi kwa vidonge.
Ndio.
Umepona. Shika kifua chako sasa. Tunamaliza kesi. Unapona kifua. Umesema shida ni kifua. Shika kifua chako. Kifua kinachia sasa. Unapona hivi. Anapona hivi. Anapona hivi. Anapona hivi. Siku saba. Siku saba. Anakuja mzima. Unaona? Anaachiliwa sasa. Unaona kifua kinaachia? Shida inaachia. Kifua kina sasa hivi. Akitoka angalia kifua amepona. Free. Huyo amepona. Ninaomba yale maji ya uponyaji. Kampa saka pataraba. Riba sufe kapa. Rema saka pa. Baba, asante kwa maji haya ya kawaida na ageuza kuwa maji ya uponyaji. Dada huyo anapokunywa maji anarudi wakati mwingine aje mzima kabisa. Asante kwa nguvu ya jina la Debora. Hatatumia dawa tena. In Jesus mighty name. Kunywa mwanangu ya maji kidogo, nengine nenda kanawe uso, nenda nyumbani, wewe ni mzima, uwe kifua, uwe chochote. Hutumii dawa kuanzia leo. Nengine kanawe uso, wewe ni mzima. Raba masaka. Hiyo nguvu ya jina come out. Out. Na ondoa hiyo nguvu ya jina. Ni maana yake nini? Angalia si wewe jina lake nini? Mnamletea manini? Mnamletea maskini.
Ndio.
Kwa hiyo mmempa jina ili awe maskini.
Jina hilo alipewa
Alipewa na nani?
bibi yake
Ilo jina linamletea nini?
umaskini.
Umasikini.
Hiyo nguvu ya jina naitoa kwenye mwili wako. Come out. Out. Free. Free. In Jesus' name. Amen. Sio macho mwana. Sio macho. Jina lako unaitwa, ulikuwa unaitwa nani?
Ndio.
Mkiwa. Unaona? Umeona? Alikuwa anaitwa nani? Mkiwa. Yanasema mashetani kwa sababu ya jina lake atakuwa ni mtu wa umasikini mpaka siku anafanya nini? Anakufa. Jina Mkiwa, anaachilia mwili wake. Jina Mkiwa, ule wakati wa kutoka. Jina Mkiwa, unaona jina linaloachia. Unaona nguvu ya jina. Jina Mkiwa, loose. Loose. Jina Mkiwa inaachia. Nguvu ya jina inaondoka. Loose. Free. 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 Amen. Simama. Ninakupa jina kuanzia leo. Utaitwa Sara. Inua mikono yako juu. Utaitwa nani? Sara. Naachilia nguvu ya Sara ya utajiri. Free kwa jina Yesu. Inuka juu mwanangu. Utakuwa maskini tena. Biblia akasema ataitwa Sara. Atakuwa ni mtu ambaye mama wa mataifa mengi. Pokea nguvu ya jina Sara. Ekampa saka papa. Epipo zubeka parasheka papa. In Jesus' mighty name. Amen. Kwanza leo sio Sara. Kafanye biashara. Sema juma. Rama masuko pekata. Jina lako maana yake ilikuwa nini?
Nilikuwa ni mtu wa kupata tabu tu.
Mtu akupata taabu. Ilikuwa inaitwaje jina?
Tabu.
Taabu. Kata na nguvu ya taabu itoke. Nguvu ya taabu. Nguvu ya taabu. Lose right now. Nguvu ya taabu. Free. In Jesus' name. Kwanza leo utaitwa furaha. Sogea hapo. Inua mikono yako juu. Napanda jina furaha kwenye mwili wako. Lose. Free kwa Jesus. Hiyo nguvu ya jina iachie. Hiyo nguvu ya jina itoke. Hiyo nguvu ya jina itoke. Hiyo nguvu ya jina itoke. Loose. In Jesus' name. Amen. Simama. Stand up your feet. Ulikuwa unaitwa nani mwanangu? Maana yake Ramasaka papa. Posoko papa. Pampa papa. Hiyo nguvu ya jina. Simama nikupe jina jipya. Kuanzia leo utaitwa Masa. Rababasaka. Mwanangu, jina lako inaitwa nani?
Mtu wa mahali.
Ambaye maana yake
Manake ni mtu mchawi sana.
na usiku unaotaka nini?
Unataka kuwa mganga, hapo nakataa.
Unaotaka usiku unataka kuwa mganga. Na kuna watu wanakupigiaga usiku. Huwa unaenda wapi?
Sikuwa sielewi ninapokwenda.
Na kuvua jina la uchawi. Rama masaka papa. Hiyo mizimu ya uganga na uchawi. Loose. You have no power. Mizimu ya uganga na uchawi. Hauna nguvu mbele ya nguvu ya Yesu. Roho za uganga na uchawi. You have no power. Niangalie macho. Kwanza leo nakubadilishia jina. Niangalie macho. Rama masaka papa. Na kutenga hilo jina. Hilo jina la kichawi na kiganga. Na kutenga hilo jina kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Rama masaka papa. Rimaso veprokota.
Raprakata prakata. Koraba basafapo. Rimasika pakata. Rabasa kaprozo. Riposi prakata. Kuanzia leo utaitwa glory. Maana yake utukufu. Wewe mwanangu unaitwa
Nilikuwa naitwa
nani?
Ho Ndizi.
Maana yake? Okay. Haleluya. Utaitwa gift kuanzia leo. Mwanangu unaitwa nani?
Mimi niliuguaga muda mrefu sana, afu akanipiaga jina Chikobeni.
Nani?
Niliuguaga alafu wakanipiaga jina ili homa iniachie, wakanipiaga jina Mizimu Chikobeni.
Tigo Bebe.
Ndio.
Maana Tigo Bebe ni nini?
Yaani kitu ambacho kisiofaa kuliwa.
Kisichofaa.
Kuliwa.
Hiyo nguvu ya chini kwa chini kuanzia leo. Amen. Sio majuma. Rababasakapa. Kuanzia leo utaitwa lightnings. Maana yake mwangaza. Mama unaitwa nani?
Siwajibu.
Nani?
Siwajibu.
Siwajibu. Inua mikono yako juu. Na kutenga na hilo jina kwa jina la Yesu. Na kutenga na hiyo nguvu ya hilo jina. Na kutenga na hilo jina kwa jina la Yesu. Free kwa jina la Yesu. Hiyo jina, hiyo nguvu ya jina naitoa kwenye mwili wako. Amen, imetosha. Njoo mama. Shike mkono na kubadilishia jina kuanzia leo. Rababa saka papa. Leo ndio kazi. Mwanangu anaitwa nani?
Naitwa Tabia kwa sababu mamangu alitimuliwa.
Imeisha. Hiyo laana. Hiyo laana familia. Na kutenga nayo kuanzia leo kwa jina la Yesu. Utaitwa Eliza. Wewe mwanangu unaitwa nani?
Kilege.
Nani?
Kilege.
Maana yake?
Kilege.
Maana yake niache.
Ndio.
Na kutenga na hilo jina. Free kwa jina la Yesu. Raba mashofe kapa. Ili cheza nyama. Utaitwa Maria. Mwanangu unaitwa nani? Tabu. Na kutenga na tabu. Nguvu ya jina la tabu. Loose. Sio kama juma. Na kutenga na hilo jina. Usiishi maisha tena kulia. Raba masafa kapa. Nguvu ya jina tabu. Achia! Free kwa jina la Yesu. In Jesus name. Utaitwa Magdalena. Wewe mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Shida.
Unaitwa Shida. Loose. Loose kwa jina la Yesu. Hilo jina la Shida. Free kwa jina la Yesu. Utaitwa Miriamu kwa jina la Yesu. Wewe mwanangu unaitwa nani?
Nimezaliwa kwa mganga.
Ulizaliwa kwa mganga, ukaitwa ne mganga.
Ndiyo. Ni mganga. Ndiyo.
Unaona jina la cha. Uko mimba yako ulizaliwa kwa mganga.
Mamangu alikuwa anapata shida sana kupata watoto.
Ukaenda kuzaliwa kwa mganga, ukaitwa ne mganga na kubadilishia jina leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Angalia hiyo nguvu ya jina inakutoka sasa. Nguvu ya jina inakutoka. Haumiliki tena, nimeshaona. Hiyo nguvu ya jina ya chini. Rapopopo soko pa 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 pa. Rababasaka pa. Rimosoko pa. Rapababasaka pa. Jina ni mganga. You have no power anymore. Rababasaka pa. Ripasaka pa. Huyu ni mali ya Yesu. Huyu ni mali ya Yesu. Ninawaona hamna madai tena. Hamna madai tena. Hamna madai tena. Ninaona hamna madai tena. Nasema hamna madai tena. Rababasaka.
Rapa pa saka pa tata posoka pa ripa saka tapa rapa pa saka pa posoko prazakata ripo seka papa. Kuna kitu kilipandwa kwenye ile nyumba ya mganga. Kuna mti ulipandwa, alafu wakatamka akasema, huu mti siku utakapokatika itakuwa mwisho wa maisha yako, na kutenga na hizo roho zote za giza. In Jesus name. Amen. Simama juu sasa. Nakubadilishia jina. Kuanzia leo utaitwa witness. Utakuwa ni shahidi wa Yesu. Utakuwa shahidi wa mganga tena, utakuwa ni shahidi wa Yesu. Baba unaitwa nani?
Semeni.
Semeni. Nakubadilishia jina kuanzia leo. Kuanzia leo utaitwa Petro. Unaitwa nani?
Majuto.
Majuto. Na kutenga na jina Majuto kuanzia leo. Rapa baba sakapa. Rapa baba sakapa. Hayo majuto yanayokuja kwa sababu ya jina rapa papa sakapo raba bashekapa, na kutenga na jina Majuto kuanzia leo. Raba basakapa riprosoko raba baseko pusuko pakatapa. Kuanzia leo utaitwa Isaya. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi sio Majuto, mimi ni Isaya kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo mimi sio Majuto, mimi ni Isaya.
Mwanangu anaitwa nani?
Mimi nilipozaliwa nilikuta jina Mvulilani.
Maana yake nishikiage.
Nishikiage.
Jina la pili unaitwa nani? La pili. Hilo la pili ndio lipite kwa jina Yesu. Jina Sara. Mwanangu anaitwa nani?
Jina la kwanza naitwa Nyabaimba, la pili naitwa Elizabeth, na yote niliitwa.
Elizabeth. Yote uliitwa nyumbani. Na alithibitisha Elizabeth kwa jina la Yesu. Jina Nyamahimba. Loose. Kwanza yote itaitwa Elizabeth. Mwanangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Shida, lakini naitwa Vumi.
Okay? Na kubadilishia majina yote. Utaitwa Mariamu. Mwanangu anaitwa nani?
Amcha.
Nani? Maana yake
Amcha. Maucha ile hai.
na kubadilishia jina. Rapa pasakapa. Kuanzia leo ropo posokopa ripa raba basakapa ripa zokopreta ripa raba basakapa rovo foprokula rama sakapa. Utaitwa Grace. Mwanangu anaitwa nani?
Mimi nilipozaliwa nilikuwa naitwa Siku, lakini wazazi wangu wakaenda kunibatiza naitwa Elizabeth.
Elizabeth. Pokea jina Elizabeth kwa jina la Yesu. Mwanangu anaitwa nani?
Nilizaliwa nikaita Vumilia.
Vumilia. Jina la pili unaitwa nani?
Neema.
Rehema. Hilo Neema, hilo jina zuri. Jina Neema lifanye kazi kwenye mwili wako. Mwanangu anaitwa nani?
Naitwa Melea.
Meriana.
Melea.
Lea. Lea. Nerea. Maana yake maziwa.
Maziwa.
Okay. Basi utaitwa Rebeka kuanzia leo kwa jina. Mwanangu anaitwa nani?
Mimi jina ya kuzaliwa nilikuwa naitwa nani Ndimwa Mamvula Hadikwa la ubatizo Esther.
Ehe. Ehe.
Alafu nilizaliwa kwa mganga, babangu alikuwa mganga, babangu alikuwa mganga na baba mama alikunywa dawa kwa mganga.
Ulizaliwa kwa mganga. Utaitwa Esther kuanzia leo. Na kutenga na jina kwa jina la Yesu. Amen. Njoo mwanangu ambaye ulikuwa na uganga. Inua mikono yako juu. Rapa pasaka. Mizimu ya uganga. Mizimu ya uganga. Mizimu ya uganga. Huu ndo wakati wako wa mwisho. Huu ndo wakati wako wa mwisho. Kuna kitu na kidai. Kuna kitu na kidai. Kuna kitu nadai juu yake. Amelipiwa deni msalabani. Out! Mizimu ya uganga, hilo deni limelipwa. Hamna madai tena. Hamna madai tena.
Wa kwanza.
Wa kwenu. Huyu wa kwenu.
Miaka 18 tu.
Miaka 18. Mnamtumiaje?
Anaumwa.
Ehe. Miaka 18 mnamtumia. Nyie ndio mlimpa jina.
Hilo jina maana yake nini?
Manake ni mganga wa kienyeji. Na kikataa anapotelea pole.
Akikataa kwa mganga anafanya nini?
Unaua. Anakufa huyo.
Anakufa.
Anakufa huyo.
Kwa hiyo mlimpa jina la kiganga. Maana yake mataka ya mganga kienyeji. Huwa mnamuonesha nini usiku?
Wachawi wote nawajua.
Ehe, vingine nini mnamuonesha?
Wote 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 wote. Yeye ni katibu.
Yeye ni katibu. Ni katibu wa nini?
Amekimbia kwao huko.
Amekimbia kwao.
Amekimbia kwa sababu alipotelea porini miaka 6.
Alipotelea kwa porini miaka 6.
6.
Huyu hapa huyu.
Mizimu ilikuwa ikimlisha.
Miaka 6.
Kwa hiyo akakimbia. Tunamhitaji mara moja sana arudi nyumbani.
Wewe mzimu sikiliza, uko mbele ya madhabahu ya Yesu Kristo mwenye nguvu. Kwa hiyo huyu hapa alipotelea porini
Alipotelea porini miaka 6.
miaka mingapi? Miaka 6.
Miaka 6.
Alipotelea porini. Mlikuwa mnamlisha? Mlikuwa mnamlisha nini mashetani?
Nyama.
Nyama.
Nyama, damu.
Nyama na damu. Miaka 6. Sema ajabu. Unaonaje leo Yesu amkomboe? Wewe mzimu. Una mamlaka juu yake?
Naungua mimi.
Una mamlaka juu yake?
Naungua. Sina mamlaka tena.
Una mamlaka tena.
Sina mamlaka
Sema kuanzia leo, kwa hiari yangu ninamwacha huyu binti.
Kuanzia leo. Kwa hiari yangu Namwacha huyu binti.
Ni wa Yesu tena.
Ni wa Yesu.
Mimi sio wake.
Mimi sio wake.
Ajitoe kwenye mwili wake. Mwachilie mikono yote anafunguka. Mwachilie anafunguka. Angalia anachiwa na mizimu tayari. Roho za mizimu zinamwachia. Atamilikiwa na Yesu, sio uganga tena. Tayari. Sio wajua mwanangu. Tayari. Shangilia Bwana Yesu. Kaba saka paka poroso peka pa. Mwanangu, leo ilikuwa ni siku yako ya ajabu. Eti mwanangu, hebu tusimulishe kukaa porini.
Ndio.
Ulikaa porini miaka mingapi?
Miaka 6.
Ulikuwa unafanya nini kwenye pori?
Basi nilikuwa naitwa, nikiitwa naenda.
Ulikuwa unaitwa na kina nani?
Wanaoniita siwajui, na maana katika familia mimi ni wa mwisho. Dadangu tuliofuatana naye alishapotelea porini.
Dada yako alishapotea porini?
Ndio, yupo Dar es Salaam sasa hivi mjamzito miezi 10, hajifungue, anateseka.
Dada yako alipotea porini?
Ndio.
Alafu akapatikana tena.
Ndio.
Sasa hivi ana miezi 10 kwenye tumbo.
Ndio.
Hazai.
Ndio.
Sasa leo natangaza kama nabii. Chukueni kamera hii. Huyo dada yako.
Ndio.
Wiki mbili anajifungua dada.
Amen.
Kwa hiyo sasa unaona ulishapotea porini?
Ndio, anayetutesa ni mjomba wetu anaitwa.
Okay, sikiliza kwanza. Sijafiki, sijauliza huko. Wewe ulishapotea porini?
Ndio.
Ulikuwa unafanya nini porini?
Nilikuwa nachimba dawa.
Ulikuwa unachimba dawa?
Ndio.
Hizo dawa unazipeleka wapi?
Nampelekea mjomba.
Kwa hiyo ukawa unakaa porini.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wanakuita.
Ndio.
Hao watu wanakuaje?
Na watu wengine mkono mmoja.
Wanakuwa na mkono Mmoja.
mmoja. Ndio.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unajionaje? Hebu simulie mwanangu, unaposimulia kwa watu ndio unapona. Ilikuwa inakuwaje kuwaje?
Ina maana nilipotelea porini nikawa nakula nyama mbichi, damu.
Ukawa unakula nyama wewe huyu hapa.
Ndio.
Ulikuwa unakula nyama mbichi.
Ndio.
Porini.
Ndio.
Ehe.
Muda mwingine najitambua kabisa na kunywa damu.
Hizo damu zinakuwa ni damu za vitu gani?
Damu ile inakuja kwenye chungu, anayeniletea simuoni.
Kwa hiyo unakuwa umekaa unaletewa damu kwenye chungu.
Ndio.
Na anayekuletea umuone.
Ndio.
Ehe.
Alafu nakunywa.
Ehe.
Nikinywa unasikia kijijini kuna mtu amekufa. Alafu nikirudi kijijini wanasema mimi ndo nimeua.
Kwa hiyo wewe huku porini unaletewa damu.
Ndio.
Ukinywa damu unasikia kijijini mtu amekufa.
Ndio.
Ehe.
Alafu watu wakasema mimi mchawi, niende kunyolewa.
Ehe.
Nikakimbia.
Ndio ukakimbia kijijini.
Ndio.
Ukakimbilia mjini.
Nilikuwa Dar es Salaam huko, nimekuja nina wiki ya pili.
Leo ilikuwa ni siku yako mwanangu.
Ndio.
Inua mikono yako juu. Posa kapa papa. Rama masaka. Amewekwa huru tayari. Roho za mizimu. Rapa papa papa. Ripa saka papa.
Sheka. Ona nguvu inatoka kwenye mwili wake, unaona mikono hiyo? Unaona nguvu ya giza inamtoka sasa. Unaona? Unaona anafungua, unaona watu wanamwachia. Rapoko pam pam pasaka pam. Ninawaona nyinyi. Hana nafasi juu yake. Free. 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 Roho za uganga hana nafasi tena. Roho za uchawi. Rapa kapa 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 kapa. Hiyo nguvu mnayoipata kupitia kunywa damu za watu inamtoka kwenye mwili wake. Inamtoka. Damu ya Yesu iko hapa. You have no power, devil. Niangalie macho. Kuna vitu vinakutoka. Rababasakapa. Kuzimu hamna nguvu. Mmemtesa huyu binti muda mrefu. Yesu amemsikia. Yesu alimleta Kibaigwa kutoka Dar es Salaam kwa makusudi. Hana nafasi tena. Kila madai mnayoyadai yalilipwa msalabani. Uko huru. Ninaomba maji ya uponyaji. Robo shaka pasaka. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Whenever we pray. Baba, asante kwa maji haya ya uponyaji, kama jinsi alivyokunywa damu za watu. Oh, basha makapra. Mbona mwanangu, naona kuna mtu namzika. Ilitakiwa
Nimeoa dada.
mwile dada yako.
Ndio.
Ikawaje?
Nikakataa.
Ukakataa.
Ndio.
Nishike mkono. Rababa sakapa. Ribo sakapa. Riba raba sakapa. Posa brazave. Rapakatapa. Ribo shaprazove. Rikatapa sakapa. Robo shaka. You have no power. I say you have no power. Hauna nguvu juu yake. Mshikeni mikono. Huwezi kujificha mbele yangu. Kwa nini ulimwagiza muue dada yake? Eh? Mnataka damu. Kwa hiyo mkamwagiza muue dada yake.
Funga sasa huyo.
Dada yake imefanya nini juu yake? Imefanya nini kwa dada yake? Eh? Mnataka damu ya dada yake. Tumboni imefanya nini? Tumboni mwa dada yake.
Nimegeuza kichwa kipo juu, miguu ipo chini.
Mmegeuza kichwa cha mtoto kipo juu, miguu iko wapi? Ipo chini. Kwa hiyo nyinyi ndo hamnazuia asizae. Unaona? Yule dada yake anaenda kujifungua. Anakwenda kujifungua siku 4. Free. Tayari. Huo moto unaenda mpaka Dar es Salaam. Mpaka Dar es Salaam. Free. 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 Rapa pasakapa. Ninamwona taa, huyo mtoto anaguswa huko. Unaona huo ushuhuda, unaona siku 4 anajifungua. Roho za uchawi, roho za uchawi hayatoke. Hii ni mamlaka ya Yesu Kristo. Toka haraka. Let out. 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 Hii ni mamlaka ya kiungu. Get out. Get out. Get out.
Rapo shikampu. Rimasiva kopa. You small devil, I see you. Come out. Free. In Jesus' great name. Amen. Inuka tena, imekwisha. Ara pa sa ka pa ka pa pa pa. Shika tumbo kwa niaba ya dada yako. Dada yako anataka kujifungue. Simwache Mungu aliyewatokea kiwango hiki. Ili ni tumbo la dada yako nimelishika sasa. Posa kapa. Te brazo vekam plaza. In Jesus' mighty name. Amen. Naomba maji ya uponyaji. Baba, asante kwa maji haya ya uponyaji. Kama alivyokunywa damu za watu bila yeye kujua, nageuza maji haya kuwa damu ya Yesu. Po shaka. Kandeteni na ndii. Kandeteni soda yote nyeusi au juisi yote nyeusi yenye rangi nyeusi. Ukipata juisi ni bora zaidi. Subia mwanangu, umepona ila dada yako. Inua mikono juu. Mwanangu unaitwa nani? Sababu. Ninamfungua sababu. Free. Come out. Out. Free.
Nasema
Ehe. Wewe umefanya nini jirani?
namtesa,
Unamtesa. Unamtesaje?
nimefunga
Umefunga nini? Eh?
tumbo lake,
Umefunga tumbo lake. Umefungaje?
nimelifunga zamani akiwa mtoto mdogo, ndio namtesa hata mtoto wake, natesa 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 tunatesa natesa natesa sana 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 sana, tena bado natesa.
Akiwa mtoto mdogo. Wewe unayemtesa.
Hata usiku nimekwenda nyumbani kwake, natesa huyu, namtesa huyu, namtesa kwa sababu alihama nyumbani, amejenga nyumba yake. Mimi nilitaka kuwa awe agano, awe agano la madhabahu, madhabahu,
Madhabahu ya wapi?
madhabahu ya babu na mjomba, ila babu amekufa, bado mjomba, bado mjomba ndio anafimbo, anamiliki ile fimbo. Hivyo inanitesa, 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 mizimu inanitesa, inaingia usiku.
Mizimu ya ukoo. Hilo agano linakufa sasa kwa damu ya Yesu. Damu ya agano ya Yesu inaua hilo agano. In Jesus' mighty name. Amen. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Eti mwanangu wakina nani walikuja usiku? Wakina nani wanakuja usiku? Relax.
Babu na bibi
Wanakwambiaje?
wananiambia kwa nini mimi ninataka wokovu na wakati mjomba wangu anataka mali, na haribu mapembe yake, mapembe yake ya mali.
Unaharibu? Yesu amekusikia bwana. Ilikuwa ni siku yako leo. Naachilia nguvu ambayo hakuna mchawi kugusa tena. Hiyo ni nguvu ya ajabu inaingia kwenye mwili wako. No one will shake you from today. Ona upako wa ajabu, angalia nguvu ya ajabu. Rapa pa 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 saka pa. Hii ni nguvu ambayo haipimiki. Free. Na kutenga na agano la ukoo, na kutenga na agano la fimbo za kichawi, na kutenga na mapepo, na kutenga na mapembe. Kapa pa pa pa. Kamprozove. Kikakapapopo. Eshipo prozia. Tapruko mpasa kata. You have no power. Ropo po sekapa. Tayari. Simama juu mwanangu. You are free in Jesus' mighty name. Mwanangu, kuanzia leo. Kuanzia leo. Ulikuwa unaitwa nani?
Sababu ndio
Sababu. Kuanzia leo nakubadilisha jina.
Abasakapo. Rimasuve punku pataba. Ke puzuku kofa kanta rababa. Rupuzuku pankanti siko farasuve. Natia jina Grace kwenye mwili wako. Jina la neema. Bwana upako. Pokea nguvu mpya. In Jesus. Free. Utakuwa mtu wa neema. Simama juu mwanangu. Jesus has healed you and has set you free. Ishike mwanangu. Sema kwa jina Yesu. Kwanza leo utakuwa mtu wa neema.
Kuanzia leo nitakuwa mtu wa neema.
Kuzimu haiwezi tena.
Kuzimu haiwezi tena.
Mimi ni mtu wa neema.
Mimi ni mtu wa neema.
Jina langu naitwa Grace.
Jina langu naitwa Grace.
Imekwisha. Inua mikono yako juu, twende haraka sasa. Rusaka papa pasaka. Hiyo nguvu ya jina ikutoke in Jesus mighty name. Amen. Mwanangu naitwa nani? Hiyo nguvu ya jina kuachia. Mwanangu naitwa nani?
Maneno.
Nani?
Maneno.
Maana yake umekataliwa.
Nimekataliwa.
Ra baba shaka papa. Pose kapa. Shaka papa. Ndio nimeshawaona. I have seen you. Huwezi jificha mbele yangu. Fire! Wo fire kwa jina Yesu. Roho kukataliwa, come out. Fire kwa jina Yesu. Come out. Come out. Roho kukataliwa, come out. Roho kukataliwa, come out. Come out. Come out. Roho kukataliwa. Roho kukataliwa. Out. Out. Tayari. Sogea. Ulikuwa unaitwa nani?
Maneno.
Kwanza leo unaitwa Blessed. Unaitwa Blessed. Aliyebarikiwa. Ina unaitwa nani?
Maria Angelica.
Jina.
Maria nilikuwa jina la kwanza Nemela, babangu alikuwa jina manake Nemela, yani baba alikuwa mganga, wakati mgonjwa alikuwa ananichanja.
Nemela maana yake nini? Imetosha. Utaitwa Maria kuanzia leo. Free kwa Yesu. Simama mwanangu. Kuna utawasikia shuhuda wengine shida ilikuwa ni majina tu. Ilikuwa sio mateso, ilikuwa ni majina. Mwanangu unaitwa nani?
Mimi wakati nimezaliwa bibi yangu mzaa baba alinitia jina la Shida, ila la ubatizo naitwa Stamili.
Okay, nakubadilishia yote. Ra pa sa ka pa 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 pa. Ri pa sa ka pa ra. Rumu si fo ko pa. Ra pa sa ka pa. Ra po se ka pa. Hiyo nguvu ya jina ya shida. Come out. Come out. Hiyo nguvu ya shida inatoka hivi. Nguvu ya shida, come out. Out. Come out. Nguvu ya shida. Get out. Get out. Get out. Maisha yake ndio unaletea shida eh?
Ndio,
Kwa sababu gani unaletea shida? Kwa sababu ya jina.
ndio, ili asizae. Tumempa hili jina la Shida apate shida maisha yake yote, asizae. Tunataka kumuua mama yake.
Kwa hiyo umempa jina shida ateseke maisha yake yote.
Ndio, ndio, ndio,
Asije akazaa. Kwa hiyo huyu hajawahi kuzaa. Ndio maana ndio kumepitia jina lake, jina la shida.
ndio, ndio.
Kuanzia leo sio shida tena. Nafungua uzazi wake. Get out. Nguvu ya jina shida. Come out. Out. Come out. Nguvu ya jina shida ina unaona inamwachia. Huyu anakwenda kuzaa. Shida ilikuwa ni jina tu, sio chochote. Unaona nguvu ya jina inapotoka hivi. Unaona kufunguliwa? Tumbo lake linaachiliwa tayari. Unaona nguvu ya jina inapotoka, tumbo lake linawekwa huru. Free. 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 Nguvu ya jina shida. Achia tumbo. Out. Imekwisha. Simama hivi. Shika jina lako sasa. Shika jina lako. Shika tumbo lako. Pasaka baba. Kuanzia leo huu utaitwa shida, Unakwenda kuitwa Happiness. Mungu amesikia shida yako, amekupa furaha. Pokea mtoto. Pokea mtoto. Ninaona mtoto wa kiume. Rapa sakapa. Free. Happiness, mama juu. Mwanangu, na shida uzazi. Shika tumbo lako Happiness. Unakwenda kucheka kama alivyocheka Sara. Parapa sakapa. Shida ilikuwa ni jina tu, hakukuwa na shida yote. Pokea furaha tumboni. Pokea furaha tumboni. Free. In Jesus mighty name. Imekwisha. Utaja na ushuhuda dada. Utakuja na ushuhuda wa ajabu sana. Naona mtoto tumboni. Mama unaitwa nani?
Naitwa Manu Herusi.
Unaitwa Manunya.
Manu.
Manunya maana yake nini?
Yaani Manu ni sasa nakataliwa na kila mtu yani.
Unakataliwa na kila mtu. Rapa sakapa. Leo kataliwa. Free kwa Jesus. Simama juu. Po sakata raba sakapa. Inua mikono yako juu. Repo sakapa. Rima sakapa. Toraba sakapa. Raba sakapa. Robo shakapa. Lima raba sakapa. Ninakubadilisha kuanzia leo. Robo shakapa. Free in Jesus mighty name. Hilo jina lina nguvu tena kwenye mwili wako. Raba sakapa. Kuanzia leo nakubadilishia jina. Kuanzia leo utaitwa Ana. Mwanangu unaitwa nani?
Mimi na majina matatu.
Na kwako peke yake. Okay, la kwanza
La kwanza ni Rehema,
maana yake?
maana yake nilizaliwa jua linawaka.
La pili
La pili naitwa Mwana Upendo Kisukuma, maana yake nilikuwa nalia sana.
maana yake ulikuwa unalia sana. La tatu
La tatu la batizo Leticia.
La batizo Leticia.
Leticia.
Shapa pa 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 pa. Utalia tena. Robo boshaka pasaka pa. Shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Mungu amesikia kilio chako. Utalia tena. Amen. Utaitwa Leticia. Hutalia tena. Mwanangu anaitwa nani?
Naitwa Chipegwa.
Maana yake
Chakupewa kila nyongeza.
Cha kutoa kila nyongeza. Mimi nakuongezea hicho. Nishike mkono mwanangu. Kuja jina out. Ili cheza my team. Amen. Simama juu mwanangu. Nakubadilishia jina. Kuanzia leo utaitwa Nuru. Imetosha. Baba unaitwa nani?
Jina la zamani naitwa Rubeje, maana yake nilizaliwa wakati wa kiangazi. Kuna mabua yale ya mtama yanapoyakatakata zamani hapa
Okay, kiufupi, Rubeni maana yake kiangazi.
ya kiangazi.
Ukawe masika. Amen. Hilo jina Jeremia lipite kwa jina la Yesu. Huyu mmempa jina gani? Eh? Mmempa jina gani? Free. Hiyo nguvu ya jina. Free kwa jina la Yesu.
Hiyo nguvu ya jina ikuachie. Ili Jesus mighty name unafunguliwa. Hiyo nguvu ya jina iliyoshika hatua zako inaachia, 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 inaachia. Hatua zinaachiliwa, hatua zinaachiliwa. Free, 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 free. In Jesus mighty name. Amen. Sogea mwanangu. Robo shamasa pebipi sokupa komia mpawasafa. You small devil, you have no power over him. Free kwa Jesus. Free kwa jina la Yesu. Namweka ndugu huyu huru. The darkness is living out. Unaona mikono yake ifungwa, unaona? Unaona mikono yake, unaona ikimshika anakimbiza mikono. Shangaa kijana unahangaika unatafuta pesa upate, unaona? Unahangaika kijana unafanya vibarua upate kitu. Naomba maji nifungue mikono yake. Shangaa unahangaika unatumia nguvu nyingi upate kitu. Unaona vitu kama hivyo. Baba, asante kwa maji haya ya uponyaji. Ninamfungua mikono yake. Tayari. In Jesus' name, be free right now. Tayari. Imetosha. Amen. Amen. Fungue yuko huru. Fungue hicho kitambaa. Okay, naye pale nje afungua nawe yuko huru. Baba, asante kwa soda hii. Yuko wapi ile mwanangu wa soda? Sema Bwana Yesu, tunabadilisha soda ya kawaida kuwa damu ya Yesu. Tunabadilisha soda ya kawaida kuwa damu ya Yesu. Amen. Fungulie anywe soda, hawatakufuata tena. Kwa hiyo na kunywa ni agano ya damu. Yesu alichukua juisi ya zabibu akasema hii ndio damu yangu. Ila geuza hii soda ya kawaida kuwa damu ya Yesu. Fungulie haraka wanangu. Ondole. Ondole. Baba, asante kwa soda hii ya kawaida. Baba, naigeuza soda hii kuwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kunywa hii soda mara saba. Una kidogo mara ya kwanza, unapumzika ya pili, kunywa mara saba. Rapa sakapa. Riba sufi katapa. Robo shakataraba sakapa. Robo shefo komplizia. Poseta kaprazava. Lepraso kapa. Shika tumbo lako kwa niaba ya damu. Hiyo nguvu iende Dar es Salaam. Kapa sakapa. Suku pakapa. Huyo mtoto alikuwa amefungwa tumboni na mtoa kwa jina la Yesu Kristo. Imekwisha. Enda wewe una amani mwanangu, usimwache Yesu wa mbinguni. Hiyo soda iweke kwa haina kazi tena, kai mwingine.